Magoli line line. Kwangu mimi goli la kwanza lisingeweza kuwa goli kwa
Pacome mtu angekaa naye pale aishi naye tangu yao, maanake unajua aliyefanya kazi brilliant yule fullback pembeni yule.
Yani kwa sababu mweke mweke mtu mwingine pale kwa Pacome, mweke mtu mwingine pale kwa Pacome ambaye sio Pacome.
Lakini sometimes unajua unalazimisha kufanya makosa.
That's quality unajua.
Naona wale wababe wawili kila mmoja akiondoka na points 3 muhimu kwenye mechi hizi ambazo zimechezwa weekend.
Muhimu.
Kwa hiyo kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakipata ushindi, lakini pia mbele ya Singida Big Stars, lakini Young Africans pia akipata ushindi mbele ya Geita.
Ndio.
Azam nao wacheza na Coastal Union na kuondoka na points 3 muhimu, na mechi nyingine nyingi ambazo zimepigwa tutakuja kuzizungumza hapa kwa pamoja, lakini mambo ya waamuzi bado yanaendelea kujitokeza na kuwa gumzo ya.
Yes. Bado ni kizungumkuti.
Kuna mtu jana alikuwa ananiambia anataka seme kwamba wakiboronga waamuzi wa kike wanasema hawastahili kuchezesha ligi kuu, hasa timu za wanaume. Sasa je, wakiboronga wanaume inakuwaje?
Hawastahili kuchezesha ligi kuu.
Na wao je, hawastahili kuchezesha ligi kuu?
Hawastahili kuchezesha ligi kuu.
Kikubwa ni vigezo tu
Na masharti, eh?
Yes.
Sawa.
Lakini sambamba na hayo
Ukivitimiza basi shughuli inaenda.
Ndio.
sambamba na hayo tutapita barani Afrika kutazama hatua ya makundi ambayo weekend hii tukashuhudia Simba na Yanga. Matarajio kwa ni makubwa kwamba timu hizo huenda zikakutana katika hatua ya makundi kwenye kundi moja.
Yeah.
Lakini sasa matarajio yamekwenda tofauti kabisa.
Mzee wa Jambia, kwa namna ambavyo tulikuwa na weekend ya moto, tukianzia kwenye mechi ya Yanga, wamerejea katika kishindo kikubwa. Nafikiri asilimia kubwa walikuwa wanajua pengine Yanga angeweza kupata mtihani mkubwa sana kutoka kwa Geita kwa namna ambavyo Geita walivyoanza, na Geita wana benchi la ufundi jipya kabisa, na mechi walizoanza nazo zilikuwa ni walianza sio kwenye hali ya chini. Kwa hiyo walijua Yanga mtihani ambao walikutana nao kule kwa Ihefu Mbarali kule.
EF kule Mbarali.
Sasa anakwenda kupata mtihani mwingine tena dhidi ya Geita, lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa namna ambavyo ulivyotazama, pengine hasa Yanga inaonekana mwalimu katika kubadilisha kile kikosi imeweza kumsaidia, kwa maana kuna kikosi ambacho ukikipanga kinaweza kufanya vizuri na kingine kinaweza kisikupe matokeo.
Yeah, ukimsikiliza Mwalimu Gamondi baada ya mechi ya Geita anasema kwenye mechi ya Ihefu alichukua riski kubwa ambayo mwisho wa siku haikumlipa. Riski kwa maana ya rotation ambayo alifanya. Idadi ya wachezaji 9 ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza alifanya haya mabadiliko kwenye mechi ile ya Ihefu. Umeelewa? So kwenye mechi hii ya Geita, Young Africans walipanga kikosi ambacho nafikiri kwa sasa Mwalimu Gamondi anaamini kwamba hii ndio 11 ya kwangu. Yaani hawa ndio 11 ambao yeye binafsi anawaamini. Umeelewa? Na hawakumwangusha kwa maana kile ambacho kimekwenda kutokea pale kiwanjani. Ukiona namna ambavyo Geita walikuwa wanazuia. Of course walikuwa wanazuia kwenye anticipation au wakitegemea namna ambavyo Young Africans wanashambulia. Season hii tumezungumza ubora mkubwa wa Young Africans ni pia kwenye namna ambavyo wanapeleka idadi kubwa ya watu kwenye eneo la kushambulia. Unaweza kuona kwenye kujenga mashambulizi utaona labda ni watu watatu, utamwona Khalid Aucho yuko pale. Yes, utamwona na masenta back wawili hawa wanakuwa kwenye ujenzi wa shambulizi, lakini the rest wanakuwa wamesogea juu. So sometimes inakuwa ni ngumu kwa timu nyingi ambazo unakuta zinazuia na watu wanne peke yake nyuma dhidi ya watu sita wa Young Africans ambao wanakuja mbele, mara nyingi inakuwa ni shida sana. Lakini nimemsifu mwalimu Hemed Morocco kwa sababu Geita walikuwa wanazuia mpaka watu sita mpaka watu nane kwenye box yao. Umeelewa? Na moja kati ya vitu ambavyo ilikuwa ni kama trademark ya Young Africans msimu huu ni kufunga magoli kupitia zile tunasema ni cutback pass. Yaani mtu anakwenda mpaka kwenye mstari wa goli halafu anapiga pasi ya ndani. Yes, mara nyingi ukiangalia magoli ambayo wamefunga season hii wamefunga kupitia njia hiyo. So hata Geita ukiangalia kwenye namna ambavyo wamezuia, Kwa mfano ukiangalia hata kwenye bao la kwanza ambalo wanafunga Pacome, walifanya vitu vya msingi sana kwa usahihi. Sawa. Utaona walikwenda kumzuia Yao Atula mpaka mwisho. Wanasema kuweka pressure kwa mshambuliaji ili asiwe na urahisi wa kupiga ile pasi. Hiyo kazi ilifanyika, lakini still quality ya Yao bado alimanage kudeliver pass ndani. Sawa.
Lakini Wilson
Kwenye wakati pasi inarudishwa ndani, unaweza kuona pia idadi ya defenders ambao walikuwa kwenye box.
Ndio.
Sawa. Hii ile ilikuwa ni kuwanyima Young Africans nafasi yoyote ya kufanya shooting ndani ya box. Sawa, lakini we always pia tunasema kwamba quality players wanahitaji nafasi ndogo sana ili kuweza kuleta tofauti. Pacome katika yale mazingira aliweza kushoot, it was fantastic shot ambayo ilikwenda kimiani na ile at least ilianza sasa kufungua mazingira ya Young Africans kuanza kutengeneza nafasi moja baada ya nyingine. So ni kweli kikosi ambacho kimerejea kwenye ile mechi, unaangalia watu kama kina Khalid Aucho. Khalid Aucho unaona kitu ambacho anakileta ukilinganisha. Mechi iliyopita alianza Sure Boy pamoja na Zawadi Mauya. Sawa. Lakini mechi hii mwalimu amerejesha wale watu wake ambao wanaamini katikati ya kiwanja, Mudathiri pamoja na Khalid Aucho. Sawa. Angalia kazi ya Mudathiri kwa mfano kwenye bao la Maxi. Anakwenda kuweka pressure kwa bwana mdogo Samuel Onditi, anamwibia mpira. Maxi anakwenda kufanya kazi ambayo inasalia.
Sawa, kwa upande wa Geita Gold, Jemedari Saidi, ni kitu gani hasa kama timu ya mpira wa miguu ilikosa kabisa kiwanjani kwenye mechi ile?
Haiwezi kukosa kitu kabisa. Kwa sababu timu inafundishwa, ina wachezaji wanacheza ligi. Actually mimi niliwaona maeneo mengi walikuwa na udhaifu kwenye kuzuia. Wakiwa hawana mpira walikuwa sio timu ambayo inacheza kama timu wakiwa haina mpira. Wameconcede magoli line line. Kwangu mimi goli la kwanza lisingeweza kuwa goli kwa sababu mtu umekwenda naye mpaka kwenye mstari, wakati mtu wa kwanza anapigwa chenga, kulikuwa na backup wala haikuwa mbali. Na yule mtu wa kwanza alitakiwa kuhakikisha tu, kwa sababu alishaingia mbele yake, kilichotakiwa kuhakikisha let it be corner, alafu mpira utakuja, tutakuwa wengi, simple. Kila ukikaba mpaka mwisho pale, toa mpira unakuwa corner, simple tu. Sasa akataka anamvizia yule mtu aone anafanya nini, mtu amegeuka ndani, yeye ameanguka. Mtu wa pili alikuwa anatakiwa kufanya backup alikuwa karibu, Kevin ndani hakuwa mbali. Ndio amepigwa pale, Kevin amegush kwenda. Maana yake paswa kwanza anaweza kaenda akaclear au akamziba yule mtu asione vision ya goal. Yeah, it was simple. Concede goal kama leo. Tena mko wengi ndani kwenye eneo dogo, siku zote eneo dogo ni zuri kwa watu wanaozuia.
Kwa maana kwamba unataka kusema Yanga haikuwazidi katika nafasi kubwa sana Geita. Kwa kauli yako lakini.
Hapana, mimi sisema hivyo, nimesema udhaifu wao kwenye kuzuia.
Maana unaposema magoli laini umemaanisha nini?
Ufanye kwa principle. Unajua kwenye kuzuia kuna principles. Usipofanya maana yake wewe unasababisha ufungwe kirahisi. Ni principles tu, kwenye principles of defending. Nimekwambia ungeweza kwenda pale ukatoa mpira nje kangekuwa kona.
Na hiyo inaenda moja kwa moja
Wakati mwenzio anapigwa chenga, kuna coverage support. Watu wako karibu kabisa. Ndio sababu unaweza akaenda mtu akakwambia nenda, unapigwa chenga, mpira lazima ukipigwa chenga, mpira lazima utaenda hatua mbili tatu ya mtu. Coverage support, mtu anakuja anacheza simple. Ukiwa ndani kama pale unakaba mtu, unakaba space. Mpira unapigwa ndani hapa, Kevin angeweza kwenda kuzuia vision ya goli. Kwa nini tunasema tunazuia? Tunazuia kitu gani? Tunazuia watu wasione ile vision ya goli. Sawa? Ukimwacha tu mtu akaona ile vision, mpira ukipigwa sawa sawa, unaweza kuingia zaidi ya kutoka, au ya ukilenga goli unaweza kuingia kuliko ni goalkeeper kucheza. Na goalkeeper, let's be honest, yuko kwenye chuma cha kwanza na mpira umepita kwenye chuma cha kwanza. Yaani makosa yako. Ndio maana tunakuweka hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni basics tu zimewashinda.
Ehe, kiungo nataka kuchangia hapo.
No, unapozungumzia sio kwamba laini, hapana. Watu wanafanya vitu rahisi. Kwa sababu wanakuwa kwenye principle, wanapasiana vizuri, commitment yao inakuwa ni ya haraka haraka, wanafanya vitu haraka haraka kwa mujibu wa utaratibu. Sasa wewe unashindwa kufanya kile kitu ambacho unashindwa kufanya vitu ambavyo ni basic, marking, kukaa kwenye time, Yeah, hiyo space hiyo na time inakuwa inakusumbua. Ndio maana unaona mimi naona hawa wanafanya kitu simple, wanarahisisha. Kurahisisha mambo sio kwamba wale wamekuwa laini kwa wenzenu wamerahisisha. Wamefanya vitu haraka, basic, tata, tata, simple, wanamaliza.
Shughuli sasa.
Wewe ndio No.
Kwa hiyo sio laini. Yeah.
Hawa wamefanya vitu basic and simple. Kwa hiyo kwa mtazamo wa jicho la pili unasema that's simple. Watu hawana mambo mengi. Pasi imeingia inaingia haraka haraka, watu wanakwenda.
Kwa hiyo Geita tunaweza kusema tunarudi kwenye makosa ya mchezaji mmoja mmoja.
Quality.
Or as a team.
Team quality ya team. To me nitasema quality yao ni ndogo.
Quality ya team.
Iko ndogo.
Ni ndogo. Na bado sio wao.
Mimi Kwangu kwa mfano, bao ambalo naweza nikasema ni individual mistake. Ni bao la Samuel Onditi.
Okay.
Sawa. Yes, Samuel Onditi eneo ambalo alipaswa mpira alikuwa too much relaxed. Unajua.
Sawa.
Basi tulia hapo.
Scenario ambayo pia hujaielezea hapo ni kwamba Yanga walikuwa wamewa outnumber wachezaji wa Geita.
Geita.
Maana pale alikuwa yuko beki na kipa wake. Yule jamaa wa Geita alikuwa hana option ya kutoa pasi. Sasa unajiuliza kwamba what game plan ambayo hawa jamaa walikuwa nayo wakiwa wanakwenda kucheza na Yanga, kwamba mnajua mnacheza na Yanga na labda umakini wa Yanga utaongezwa na the fact kwamba walipoteza mechi ya mwisho. So ni ngumu kuwaona Yanga wakiangusha game mbili mfululizo. Kwa hiyo nyinyi kama watu ambao mnakwenda kucheza na Yanga, knowing you are a small team, lazima mjipange, mjidhatiti. Haiwezekani kwa sababu Oruma ameongelea hilo goli la tatu, lakini there was a mistake kwenye goli la kwanza, there was a mistake kwenye goli la pili pia. Mistake kwenye goli la kwanza, moja kati ya wachezaji hatari wa Yanga ni Pacome. Pacome anapewa pasi, ndio beki anakumbuka kwamba bwana Pacome hayuko peke yake, anafanya ile last attempt tackle. Mimi kama ndio kocha wenu, yani wimbo wiki nzima kwamba jamani Pacome atembee na mtu. Na unakumbuka Ander Herrera anatembea na Hazard mpaka Hazard anatoka anamsindikiza kwamba yani anafuata maelekezo. So while unaweza ukawasifu Yanga kweli na ubora wao, lakini Geita watupu na kulikuwa na kosa kwenye kila goli.
Kwa namna ambavyo mabao yamepatikana,
Goli la pili
Kwani mimi
Umesikia Kilumanga? Hicho ndio ndicho ambacho mimi wakati naelezea na Jeff hakuwepo. Si ndio?
Ndio.
Sawa.
Nilikuwa naongea na simu nje.
Kulikuwa na makosa ya msingi, basics za kwenye kuzuia.
Elementary mistakes.
Sawa. Yaani mko wengi, mkiwa wengi mmewa namba watu, mtu kaenda kwenye kona, mnapaswa kufanya kitu gani? Ni msingi wa kucheza tu. Si ndio? Basi ukiwa kwenye kona huwezi kucheza mpira. Yes, Yanga wanaweza kuwa wako smart, ni hakuna anayekataa kwamba Yanga ni bora kuliko Geita.
Sio bora.
Ni bora kuliko Geita.
Yanga ni bora anasema.
Sawa. Lakini unapocheza na timu bora, kuna namna mnavyojipanga kwenda kucheza nayo na kuhakikisha ile misingi ya uchezaji mnafuata, more especially wakati wa kuzuia.
Sawa.
Sawa. Ndio unapofanya makosa kama hayo yatakugharimu ukicheza na hawa watu.
Yatakugharimu.
Ndio maana tunasema yes, lakini kulikuwa na makosa mengi ambayo yamesababisha wao kufungwa.
Na ndio maana kuna mdau mmoja wa Young Africans aliibuka na kusema kwamba timu isiyojua chochote kile kwenye soka.
Hebu malizia pale, mbona malizia. Sawa.
Yes,
Geita.
Kwangu kwenye hilo bao la kwanza it was more ya quality kuliko ni makosa ya Geita. Mimi nimeshali highlight hilo.
Yule bwana Pacome mtu angekaa naye pale aishi naye tangu yao, maanake unajua aliyefanya kazi brilliant yule fullback pembeni yule.
Yani, sababu, mweke mtu mwingine pale kwa Pacome, mweke mtu mwingine pale kwa Pacome ambaye sio Pacome.
Lakini sometimes unajua unalazimishwa kufanya makosa.
That's quality, unajua. Kwa sababu ilikuwa nafasi ndogo sana
Unajua sometimes
No, yani Oruma, mimi sikatalii kwamba Pacome is quality.
ndani ya box.
Pacome ni quality, top quality kwa level yetu ya hapa Afrika Mashariki, top quality. Lakini swali langu ninalouliza mimi ni kwamba ule mpira, ile pasi inamkuta yuko tight marked, lingekuwepo ile goli?
Basics jamani, mtu amekimbilia nje ya kiwanja, anatoka na mtu kule, amekwenda mpaka kwenye kona,
Kilumanga.
Kitete.
ana mtu tayari, maanake yule mtu unajua walikwenda naye mpaka kaika mguu. Kuna mtu wa pili yuko hapa, alafu ndani kuna mtu. Kevin unajua amesimama peke yake, mtu anapiga mpira hapo.
Ndio.
Tena sio Kevin peke yake, kuna mtu
Na
You see that?
mmoja.
unajua Pacome alifanyaje?
Hiyo ni mistake. Inafika hatua ukiwa mle ndani unakaba mtu, unakaba na space.
Ndio, yes.
Sawa?
Na ile si ndio juzi hapa, si ndio juzi hapa jemedari
Hatukabi man to man tu ile sawa. Mtu na mtu. Unamkaba mtu, you look on the space.
Na nafasi.
kuna mipira mingine
Mpira umepita wala sio kasi kubwa. Kevin anastuka, mpira unapigwa.
Yes, huyu mtu aliyepiga ana quality ya kupiga. Lakini you should have done the basics. Huyu mtu asipige.
Na Kazumari, kabla ya ile kupiga, unajua Pacome alifanya double movement. Kwa sababu wakati Yao Atola anakwenda kwenye mstari wa goli, sawa, Pacome hakuwa pale ambako alipiga. Yaani pale alikuja kuconnect na ule mpira late.
Wilson, mle ni ndani ya box. Sawa?
Ni kweli.
Concentration ya ndani ya box should be makini kwa twice unapofanya nje ya box. Hivyo ndio tunapofundishwa.
Kiufupi tunasema kwamba sio kila timu inaweza ikawa Ihefu. Sio kila timu ni Ihefu.
Yaani kiufupi ni kwamba Geita ilicheza chini ya kiwango, poor performance.
Imekutana na Young Africans ambao walikuwa na hasira.
Wana kiwango gani?
Kwani Yanga ikutengeneza nafasi mechi ya Ihefu?
Imetengeneza.
Basi tutarejea hapa.